Kwa muda mrefu jamii za Wapokot na Waturkana zimekumbwa na tatizo la ukosefu wa usalama kutokana na visa vya mara kwa mara vya wizi wa mifugo. Lakini hali imeanza kubadilika katika miaka hivi karibuni baada ya baadhi ya wakaazi kuuza mifugo wao na kugeukia kilimo ili kujikimu kimaisha.
Miaka 5 iliyopita eneo hili lilikuwa maskani ya kuwalisha mifugo. Lakini Timothy Chemoko amelibadilisha na kuwekeza katika kilimo na sasa anazalisha chakula kupitia mradi wa unyunyizaji maji mashamba. Siku hizi ana utulivu na amani kwani hana wasiwasi ya kuvamiwa na wezi wa mifugo kama awali alipokuwa mfugaji.
Na mifuko hatukuona ile watu wanaiba. Ni hiyo maneno ya wizi ilipungua sana kutoka hiyo mwaka ambayo tulipata hii mashamba. Kwa vile mtu hawezi kuja kutoka Turkana kuiba mahindi hapa.
Mradi huu wa unyunyizaji maji mashamba wa Weiwei wenye shamba ekari 900 umebadilisha kabisa taswira ya eneo hili, huku wakazi wakionekana kushabikia amani iliyoko.
Sisi watu ya jembe hatuna shida kabisa kwa usalama. Watu ya mifuko ndio mnaona iko na shida yao kidogo.
Tangu shamba ikuje sasa ni kama tumekuwa kama watu shauri, tulikuwa tukikaa msituni msituni huko.
Wakazi wa hapa pia wamefaidika kupata chakula mbali na kuuza mbegu zao kwa kampuni tofauti nchini.
Kama mwaka jana tulizalisha kilo 540,000, ambaye
Lakini huenda bidii yao isidumu.
Waje president wetu alikuja kulaunch na akasema kwamba kufikia 2018 hiyo shamba itakuwa imekamilika.
Yenye imetuathiri zaidi ni hali ya hii ukame na forest kukatwa huko milimani huko, ambaye hata ningejulisha serikali nayo watilie mkazo.
Wanaitaka serikali kuhakikisha inafadhili upanuzi wa ardhi kutekeleza kilimo katika maeneo mengine ya mpakani ili kuwapa motisha wengine kujiunga na kilimo cha mmea mbalimbali. Licha ya Timothy kukabiliwa na changamoto si haba kutekeleza kilimo katika eneo hili la Sigor, anasema kuwa kutekelezwa kwa kilimo katika eneo hili imewasaidia pakubwa kupata amani ya kudumu na pia chakula cha kutosha. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Sigor, kaunti ya Pokot Magharibi.